Ni ajeni, ni ajeni manze, karibuni sana kwa RawRoa Podcast. Ni mimi host wenyu hapa hivi JohBarg, na kama kawaida nakuanga na co-host wangu hapa GOO, but leo amekuwa na shughuli kidogo, but hopefully next time atatujoin, au sio? But yeah, thank you so much kwa kutupea time yenyu kwa screen tena hapo, na tutaangalia vitu zimekuwa zikigonga headlines lately. Na tukianza na story yetu ya kwanza, kumekuwa na pale Umoja rising violence and crimes. Pale kuna mavijana, kumekuwa na story imetokea ya vijana wametokea pale vi Umoja. KTN walikuwa na report wanasema wanajiita Mbogi, na mimi kama kijana najua Mbogi ni jina tu ya kumaanisha group. So kukatokea pale hivi video mbili tatu zinaonyesha na mavijana wakishikwa wameshikilia pale mapanga pale wanatishia watu, wengine wanapigana. But mimi kama kijana niko very concerned because over and over kumekuanga na story za crime sana, especially upande wa ghetto panaitwa East Side. So mimi nikifikiria sometimes as vijana na youths tunakuanga tunaingishanga wazazi wetu sana kwa shida nyingi sana in the name of naivety na hatukuwa tunajua, but in real sense hii topic imekuwa ikiongelewa over and over again. People know that crime sio poa, na hii imekuwa most people wamekuwa kwa crime wakareform, wanarudi ghetto, wanaambia wa vijana manze, crime si poa. Na kuna hapo katikati ya video kuna kijana mmoja hapo alikuwa anasema tukusamee kwani sisi ni Mungu. So hiyo ni statement very interesting because most of the violent people na thugs, criminals wakishikwa wanakuanga wanalilia pale msamaha sana, especially time yenye raia imechukua sheria kwa mikono yao pale kwa mob justice nini. Na tukirudi nyuma pale kidogo around 2015, 2016 crimes zilikuwa zimeongezeka sana kwa ghetto pale hivi. Kuna some places in Eastleigh, some places in Kayole, Kibera, na wazazi walikuwa wanalia pale sana, walikuwa na beg watoi wao. Unapata hata mama anatokea kwa willing kusema wacha wachukue mtoto wake wamfanyie kenye watamfanyia sababu ya kuchoka. Na tusikuwa tunapenda kufikisha our parents hapo hivyo kama youths manze. Crime hakuna siku hata moja crime ishaipay, na hakuna siku moja crime inakuanga na outcome poa. So hii direction yenye tuna take inaanza kwa very dangerous lane, especially time yenye kama hii yenye tunafightia a better country kama mayouths manze. Tunapea policemen, nitaisema aje, yani mnafanya ikuwe rahisi vijana kuanza kuuliwa. Kama kuna time yenye hapo hivyo back karibu 2015 vijana walikuwa wameanza kuuliwa sana na ikaanza kuwa concern hadi kwa watu wa human rights. But na sisemi ati mtu akishikwa na nini anafaa anauliwa, but in Africa we all know manze, pale ukishakasirisha raia ni rare sana urudi mtaani ukiwa alive. Wale kidogo wenye wanarudingi mtaa wakiwa alive wanabakingi ku tell the story na ikuangi a very good story manze. So kama mavijana manze, sidhani hii lane yenye tunaanza kutake ya crimes na vita ni direction poa sana. Kuna podcast fulani nilikuwa na watch, na kuna jamaa fulani alikuwa pale military upande wa England if I'm not wrong, nita confirm, but anasema katikati ya war alikaa pale na mzungu pale, akamuuliza mzungu but military man mwenzake akamuuliza, manze, why are we fighting? Huyu mzungu akamgeukia akamwambia hata yeye hajawahi elewa why people are fighting.
Hii war yote inatokanga wapi kwa dunia? Kama sahii kuna vitu zinaendelea Gaza pale na sio a beautiful scene kuona. In fact, ukiangalia kama uja country yenu ijakuwa affected na war, unaweza dhani ni AI, sababu ya vitu zenye unaona sio vitu very pleasing. Na kama mavijana manze, hatutaki kupeleka country yetu in that direction. Tunataka a better country, tunataka place yenye msee anaweza toka job yake saa 8 ya usiku. Even where I live hapa hivi karibu, mavijana pia wameanza kuwa na, kumekuwa na case juzi yenye madam amefunga shop yake around 12, so akienda home alikuwa amebebwa na mtu wa motorbike and wakapatana na mavijana pale na ika turn out kuwa violent na ule madam akaweza kupoteza maisha yake. Na nitarudia tena manze, kama mavijana hatutaki kutake direction because sahii venye tuna fight for a better country, ni vijana ndo wamekuwa na the loudest voice. So tusitake kupea the gunmen reason ya kutuua easily, because hata tukisema kuna kuwaga na human rights wenye wana watch, not so many people watakuwa concerned about mtu mwenye ameuliwa akiibia watu ama akiwa violent in some way. Kama for example hii kesi ya Ojwang, hakuwa na makosa in any way, but sahii unasikia anybody mwenye anaongelea, maybe his family ndio wanaendelea kufuatilia, but hiyo kesi ilisha hivyo, na kuna yenye inaendelea kotini but haijafuatiliwa na uzito yenye inafaa. Kuna some people wenye walikuwa responsible na wajaletwa to the books. Imagine sasa wewe kijana ukipatikana in violent crimes manze. So tunasema no to crimes manze, kama mavijana tunafaa tunatoka kwa hiyo direction kabisa. We are past that manze. Sahii si ile time ya wazazi wetu ungesema ati oh, mimi sikusoma sijui. Juu ukiangalia mavijana unasikia ni as young as 10 years manze. 10 years ni mtu ako around class 4, na raia itakangi kujua as long as umeonekana na hiyo mbogi as they say, na wakuidentify, raia ikuidentify manze, watu watakutoa hadi hapo vo kwenyu. Na most of the times kama vijana tunafanyanga vitu hatuconsider wale watu wenye wanatupenda na wale watu wenye wako close na sisi. Kama manze, hakunanga mzazi mwenye anatakanga ku turn on news aone mtoto wake amedisplayiwa pale kama a thug ama mtu violent. Na funny enough wana go even further kujirecord, hawaogopi, wanatembea na harmful weapons. Niliona karibu wote wako na mapanga nini. So na hata kama uta end up kuuliwa, kuna jela manze. Na sida, kuna comment section hapo vo moja niliona na ya wakisema sijui wanafaa wapelekwe jela tuwafanyie hivi. You know what most people wanasemanga kuhusu jela. Na hata sidhani ni a very good thing wewe kupoteza almost 20 to 30 years or even life in prison na uko maybe 10 years, 12 years, 15 years. Kuna a lot more to do than kubebwa na mbogi unaanza kuingilia vitu zenye hata hazikuhusu. Most probably unasikia ni kijana tu mmoja anaanza ideology yake, anaanza kusema oh, country yetu inatuumiza, oh sijui. If ingekuwa ni hivyo kama hiyo ndio ingekuanga excuse yetu every time that nchi yetu ni ngumu na life ni hard, then everybody angekuwa ameingililia crime manze. Na sidhani tunataka kwenda direction yenye Haiti imefika now. So I guess it's time kama mavijana manze tuanze kuavoid crime kabisa. Na most of the people hata utapata kama mtu mwenye ako 10 years anaingilia sababu anaona inakaa cool in some way, until ushikwe na raia ama government ikatch up with you, it's not a cool thing. Umesikia most people wameweza kupotea at some point wenye venye zile testimonies za watu walikuwa kwa crimes wanasema so many friends walipotea na hadi wa leo hawajaijulikana waliendanga wapi. Na hiyo kupotea, we all know what that means. So sidhani kuna mtu mwenye anataka kulose maisha yake at 10 years old manze, na ni very painful kama kwa wazazi. I know those parents hawapitii the very Easiest time sahi. So yeah, manze, mavijana tusare crime, au sio manze? Na tuki move on kwa story ingine, kumekuwa na backlash pale social media ya kuna hii nini ilianzishwa ili replace NHIF, inajulikana kama SHA. Imekuwa na scandal now for a very long time. Kumekuwa na fraudulent claims over and over again. Kama recently kumekuwa na a 10.6 billion fraudulent claims against SHA, na pale hivi kumekuwa na crackdown na wanasema 813 facilities zimekuwa shut down because of hii story na SHA. Na nikiulizwa kwanza, I guess kama netizens inafaa inafika mahali tunaanza kuquestion everything, because unaamka asubuhi this hii imekuwa imposed, unaamka asubuhi mara housing levy na we don't ask any questions. Imefika point that juzi na kwa our first videos tulikuwa nasema tunafaa kuanza kuangalia country yetu kama chama. Hii pesa yenye tu, kama kuna pesa yenye mnatoanga kwa chama, kukitokea issue fulani, kama mmoja wenyu ni mgonjwa, mmoja wenyu ni amepoteza mtu, mnatoanga pesa fulani zenye zitakuja kusaidia. The same thing the government does. But what if chairman ama treasurer ameanza kutumia hii pesa vibaya? Tunakujanga tunaanza kuquestion, ni aje tulitoa pesa fulani hapa hivi na kumetokea issue na tuoni solution, na tulishatoa pesa na tunafaa kuona kuna solution, kwani kunaendaje? The same way una ask hizo questions kwa your local chama ama organization, mbona tusianze kuuliza hizi questions sahi? Because our country sahi inaenda in a very dangerous lane, if I must say, na greed yenye iko na our politicians itakuja kuacha our country in a very unbearable state, na utapata hatutakuwa na kitu ya kusalvage pale hivi tukiendelea na hii direction. So unasikia hapo hivyo 813 facilities zimekuwa shut down. Na kwanza hii transition ya NHIF to SHA ilikuwa na controversy sana because haikuwa iko executed vizuri, haikuwa imeplaniwa poa. Tuliamka tu asubuhi kumekuwa na SHA na ikakuwa implemented right away without asking questions. Na ukiangalia the idea of SHA yenyewe, it's a very good idea, but venye government yetu imezoea over and over again, tunatafutanga, our government every time inatafuta, not our government, the people in the government every time wanatafutanga ways za corruption every time, za venye wata rob pesa from the normal mwananchi. Every day wana come up na new scams and new schemes za kuibia the normal mwananchi, na imekuwa very normal thing in our country. Nobody is asking questions. We need to start asking questions, manze. Ukipitia pale Twitter unaona some ghost hospitals zimetengenezwa pale, especially in Mandera. Kumekuwa na very mediocre pictures zinatokea pale, unapata unaweza sema hata inakaa nyumba ya mganga, to be honest, na iko registered kama serikali, kama hospitali, na unapata wanapata pale some ridiculous amount of money. Na government imetokea pale, CS Aden Duale wa health ametokea pale akasema kuna investigation inafanywa na ndio. But do you think these people do not know that these things exist? Na do you think ati hawana solution ya hizi vitu zote? There must be a solution, manze. We need to start asking question. Nimeona wame pull down hiyo site ya nini, na hiyo already ni red flag kubwa sana kwetu. So do you guys think that as a country tunaenda in the right direction, manze? Kama mavijana, kama kijana unawatch hii show, manze, unafaa unakalisha mzazi wako chini. Lazima mzazi wako ako kwa chama fulani.
If tunaanza kumake hiyo kelele, tunaanza kubuild hiyo kelele, tunaanza kuask some questions, most probably kuna vitu venye hii SHA watu wameanza kuraise kelele na ikakuwa pull down, ikaanza kukua investigated sahii wana, but as venye tunajua sisi kama Kenyans tunaulizanga maswali siku mbili tatu, and then after some time unaona everything imego silent, na sidhani inafaa inakuwa hivyo. We need to have change as a country, otherwise tuta end up kukua to have no country hapa hivi.
Ni mi na we, so turoroe kabisa, roroa.